Jina yangu Omosh 001, Omosh Hustler, Omosh msema ukweli.
Mambele. Wunya matanga.
Omosh nilikuwa najaribu kukua MCA lakini nikaona ningo, lakini bado niko 50.
Umewacha tena? Bwana iwalo in. In joka in.
Haya, Omosh Jakababa 1 hour.
Yaani siasa ni siasa pod
Sisi kama watu wa ODM ni uchungu kwetu, ni uchungu kwa wana watu wa Kasipul, poleni, ni uchungu, ni uchungu zaidi,
Hata ameshaongea.
pod.
na tujui
Lakini miwuoye.
Odhi lau kama
na tuambiwe,
An ng'ano kamadh
imekufa aje na alianza aje? Ong'ondo Were akafanya nini akakufa
Aje.
aje? Aje
Omosh osechemuka.
sana.
aje amekufa aje? Mtu wa pikipiki tunaambiwa ati mtu wa pikipiki amekuja tu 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 tu, amepiga mtu tap, ameenda aje?
Aje.
MP
Koro Samsole.
aje? MP anauliwa kama mtu hivi hivi tu MP.
Hey.
Ati sisi tukubali tu ati Ong'ondo Were amekufa. DCI anatuambia ati tupe 14 days tufanye uchunguzi,
Ya nini?
mtu amekufa. Hii kitu ni kitu ya uchungu. Hata wewe kama una support tu, wewe pia utakufa kama mimi. Ni uchungu. In one year tunataka kuzika watu tatu wakubwa. Ogolla akakuwa kwa ndege tu, Ogolla akaanguka, ndege ikaanguka, pum, Ogolla akakufa hivyo hivyo tu.
Eyawa.
Kidole japona, George akakufa hapa, tukajika juzi Turamba, ijakaa one month. Nilikuwa nimekaa tu kwa kiti yangu tu, nimekaa tu kidogo tu, breaking news chwip, naangalia imeandikwa na kala ati nini? Unajua ukiona breaking news, hata kama unakunywa chai unachukua chai unaweka chini.
Eyawa.
Breaking news, nini imefanyika?
Sipul.
Ati breaking news, Ong'ondo Were shot and dead.
Eyawa.
How? Alisutiwa akakufa.
Ati
Nikadhani jokes. Na sisi ni wanarudia tu kusema mbunge wa Kasipul Kabondo amepigwa bunduki akakufa, akapelekwa OC akakufa. Tunaambiwa tu DCI inafanya uchunguzi. Mimi kama mmoja kama sijui nililie nani,
Eyawa.
sijui nililie Raila, sijui nililie watu wa Homa Bay wamekula mtoto wao, sijui nililie serikali, sijui mimi Mosi nijililie mimi kimimi. Kama ni watu wa Homa Bay mmekula mtoto yenyu ni sawa,
Eyawa.
na kama ni serikali imeua Ong'ondo Were, Ong'ondo Were si tuko kwa serikali sisi, anauliwa aje? Aje? Na amefanya nini ndiye akufe? Na mbona yeye? Na kuna Mungu tuuliza, tungepea mtu mwingine, sio Ong'ondo Were. Kuna bunge ovyo wenye ongeangi.
Eyawa.
Ong'ondo Were si mtu hivi hivi. Raila Amolo Odinga alitoa Ong'ondo Were Meru, akamchukua akarudisha nyumbani kwao. Kama ni mkono ya mtu tutakata hiyo mkono. Tuambiwe, mbona Wajaluo sisi tunakufa? Why?
Na ndio nasema hivi, kama ni watu Homa Bay ni sawa, ni nyinyi kwa nyinyi mnajijua kwa nini mulifanya hivyo, lakini ikitoka nje ya Homa Bay ni sisi tunaingilia. Aje Wajaluo tunangoja, tutaambiwa ati tunapewa one week, sijui anaitwa Diwor, sijui Diwor anaenda kupasua Johnston ni Johnson, sijui Johnson, sijui Johnson, sijui hata kwa John Cena
George. George Odiwuor.
Eyawa.
aende ati anaenda kufanya operation ya kichwa, waone ati nini imemuua MP wa Kasipul. Na kila mtu anajua kitu ilimuua ni bunduki. Wanataka kutupima. Unatuambia hapa ati wataangalia, serikali bado inachunguza, serikali inachunguza ituambie nini iliua MP wa Kasipul. Serikali na sisi tunaanza ni nini? Si ni bunduki. So hii naye nasema tu bila uoga. Mimi najua mimi ni Mjaluo. Na wewe mwenye makoro pia ni Mjaluo kama mimi.
Eyawa.
Oh, in Luo Nyanza maybe ukiua mtu juu ya siasa ati wewe upate. Na kuambia walai, I swear before God. Wewe na siasa kwisha. Kama ni mtu ameua Ong'ondo Were ni juu ya siasa. Ya siasa ni hapa hapa tu. Na ningependa kuambia vijana, youth, masla,